Aliye hai. Leo ni siku ya pili ya semina yetu na somo tunalotembea nalo linaitwa utakatifu. Somo tunalotembea nalo linaitwa utakatifu. Tulianza nalo siku ya jana na tukaangalia jana sababu kubwa nne zinazotufanya tujifunze juu ya habari ya kuishi maisha ya utakatifu wakati wote tuwapo hapa duniani, na sio kusubiri kipindi tu cha Kwaresma ndio tuwe watakatifu, afu Kwaresma ikipita tunaendelea na maisha yetu ya kawaida. Ila jana tuliangalia vitu mbalimbali ambavyo vinaonyesha msingi wa imani yetu ya Kikristo. Tunapaswa kuwa watakatifu wa muda wote, sio wa Kwaresma tu, wa muda wote. Siku ya leo ambayo ni siku ya pili, tutaendelea na kipengele kinachoitwa maana za kibiblia za neno utakatifu. Maana za kibiblia za neno utakatifu. Maana za kibiblia za neno utakatifu. Leo tutaendelea mahali hapa. Tutaangalia muda huu maana kubwa nne za neno utakatifu. Tutaangalia maana kubwa nne za neno utakatifu. Tutaanza na maana ya kwanza ya neno utakatifu. Taenda polepole kwa ajili ya wale wanaoandika ili wapate nafasi ya kuandika na wale ambao wanasikiliza wapate nafasi ya kuelewa zaidi. Tutaanza na maana ya kwanza ya neno utakatifu. Utakatifu ni nini? Utakatifu maana yake ni tabia ya Mungu. Ni tabia ya Mungu inayokuwa ndani ya mtu. Ni tabia ya Mungu inayokuwa ndani ya mtu inayomwezesha kuishi maisha ya kukwepa dhambi. Utakatifu ni tabia ya Mungu inayokuwa ndani ya mtu inayomwezesha kuishi maisha ya kukwepa dhambi za kukusudia na kujitahidi kufanya mambo yanayompendeza Mungu. Utakatifu ni tabia ya Mungu inayokuwa ndani ya mtu inayomwezesha kuishi maisha ya kukwepa dhambi za kukusudia na kujitahidi kufanya mambo yanayompendeza Mungu. Hii ndiyo maana ya kwanza ya neno utakatifu. Kwa hiyo tunaona kwamba utakatifu ni tabia ya Mungu. Utakatifu sio tabia iliyotoka kwa mwanadamu, ila ni tabia iliyotoka kwa Mungu. Na ndiyo maana jana niliwasomea kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Inatuonyesha kitu kizuri sana. Inasema namna hii, Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tasoma hiyo miwili tu. Inasema namna hii, Mambo ya Walawi sura ya 19. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Tunaona kwenye hili neno Mungu anamweleza Musa anene na wana wa Israeli kwamba watakuwa watakatifu kwa sababu na ye Mungu ni mtakatifu. Kwa nini Mungu anasema wawe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu? Ni kwa sababu utakatifu ni tabia yake Mungu mwenyewe. Na ndiyo maana kwenye hii maana ya utakatifu tunaona Mungu mwenye tabia ya utakatifu anaichukua hii tabia yake anaiweka ndani ya mtu. Akishaiweka ndani yako, inakuwezesha kuishi maisha ya kukwepa dhambi za kukusudia na kujitahidi Ufanye mambo yanayompendeza Mungu mwenyewe. Bila Mungu kukuwekea tabia ya utakatifu ndani yako, hauwezi kukwepa dhambi kwa akili yako. Huwezi. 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 Asikudanganye mtu. Hakuna mtu anayeweza akashinda kuishi bila dhambi kwa nguvu zake. Hakuna. Hakuna mtu anayeweza akakaa bila kufanya dhambi kwa uweza wake. Hakuna. Ila ni mpaka Mungu akuwekee tabia yake ya utakatifu ndani yako ili ikuwezeshe kukwepa dhambi za kukusudia. Ujue tunavyoishi hapa duniani kuna aina mbili ya utendaji dhambi. Kuna dhambi ambayo unaweza ukaifanya kwa kukusudia, ukiwa umekusudia kabisa kwamba hapa naenda kufanya kitu fulani kibaya, umepanga na plani, unaenda kufanya. Kuna mtu anakaa kabisa, anaandaa na mazingira, anachora na ramani, nitaenda pale, nitapita hapa, nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitakamilisha. Afuka kuangalia hiyo ramani anayoipanga ni ya dhambi. Ina maana huyo ni amekusudia. Lakini yuko mtu ambaye anajikuta pasipo yeye kukusudia ameingia kwenye dhambi. Anashtuka tu yuko kwenye mtego wa dhambi na anashindwa namna ya kukwepa. Baadaye anakae, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Mtu mwenye tabia ya utakatifu ndani yake afanye dhambi ya kuikusudia, ila anafanya dhambi ya bila kukusudia. Si kwamba afanyi dhambi, ila akifanya ni kwa bila kukusudia. Hakusudii, hakusudii. Kwa nini hakusudii? Kwa sababu ndani yake Mungu amemwekea hali ya utakatifu inayomfanya aishi kwa kujitenga na mazingira yanayoweza akamfanya akaingia kwenye dhambi. Mungu anamwekea kitu cha kujipima na kujikagua muda wote katika kila analotaka kufanya. Hafanyi bila kujikagua. Analipima ni dhambi au sio dhambi. Anakwepa kama ni dhambi. Muda wote Mungu anamwekea mtu wa namna hiyo hali ya kutafuta kumpendeza Mungu na si kupendeza wanadamu, na si kupendeza kanisa, na si kupendeza viongozi wa kanisa au wa serikali, ila anamwekea kitu cha kumpendeza Mungu mwenyewe, na hasa kinachochewa na hali ya kujitenga na dhambi. Ukija kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21 hadi wa 22, kuna kitu kizuri sana Biblia inaongea. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21 hadi wa 22, neno la Mungu linasema namna hii: jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Sikiliza vizuri, jaribuni mambo yote, yaani mambo yote unayoyaona hapa duniani jaribu, ila unapewa tahadhari, ulishike lililo jema. Kwa kumbe sio unavyoambiwa ujaribu mambo yote ina maana ndiyo kweli ufanye mambo yote, ila ushike yale yaliyo mema. Ina maana ukikagua hili, ukikuta ni baya, unashika ambalo umeona ni zuri. Jitenge na baya wa kila namna. Kwa nini Biblia inasema ujitenge na ubaya wa kila namna? Ina maana inakuvuta kwenye utakatifu, kwa sababu utakatifu ndiyo tabia ya Mungu inayokuwezesha kujitenga na ubaya. Kwa ukitaka uweze kujitenga na ubaya, ni lazima umeutafuta utakatifu. Ukishindwa kuutafuta utakatifu, utajaribu mambo yote utayafanya na utashindwa kujitenga na mabaya. Sijui kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu. Siku zote kwenye hii dunia, mtu ambaye ana tabia ya utakatifu ndani yake huwa na hali ya kupima kila jambo analolifanya. Afanyi tu, lazima apime kwanza. Kabla ya kufanya jambo, anapima, anapima, analikagua, kuliona ni zuri au ni baya. Akikuta ni nzuri analifanya, akikuta ni baya anajitenga nalo. Mtu mwenye tabia ya utakatifu ndani yake Hafanyi mambo yake kwa kufuata mkumbo. Haishi kwa kufuata mkumbo. Kwa sababu fulani amesema na yeye atasema. Kwa sababu fulani amefanya na yeye atafanya. Kwa sababu fulani kala na yeye atakula. Kwa sababu fulani amevaa nguo hii na yeye atavaa. Mtu mwenye tabia ya utakatifu aishi namna hiyo. Mtu mwenye tabia ya utakatifu aongei kwa sababu fulani kaongea, ila ni mtu anayepima kila jambo linalokuja mbele yake, analipima, anakagua na kukagua, anajaribu kulitathmini, limekaaje hili. Akigundua liko kinyume na mapenzi ya Mungu, hajali ni nani ameongea, hajali ni nani amesema, hajali ni nani anataka, hafanyi. Kwa nini hafanyi? Amekagua, ameliona liko kinyume na mapenzi ya Mungu. Huyo ndiyo mtu mwenye tabia ya utakatifu, anaishi namna hiyo. Hafati kila kitu, hafati kila kitu. Kwa Kiswahili kingine tunasema sio bendera fata upepo, kwamba kwa sababu bendera imesimamishwa, upepo ukipiga kuelekea kaskazini na yenyewe itapepea kaskazini. Upepo ukipiga kuelekea kusini na yenyewe itaelekea kusini. Upepo ukipiga mashariki na yenyewe itaelekea mashariki. Upepo ukipiga magharibi na yenyewe itaelekea magharibi. Kakae, kaangalie bendera inavyopepea, utaona haina msimamo. Unaweza ukapita dakika 5 ukakuta inapeperukia kusini. Ukapita dakika 5 nyingine ukakuta imehamia upande mwingine. Ndivyo bendera ilivyo. Sasa hivyo ndivyo alivyo mtu ambaye ndani yake hana tabia ya utakatifu. Anaelekea kila eneo, hana msimamo. Ngoja nikupe mfano mmoja ili unielewe vizuri. Palikuwa na bwana mmoja anafanya kazi kwenye ofisi kama sekretari. Sasa kwenye hiyo ofisi pakawa pana bosi ni mkali kweli kweli. Na huyo bwana alikuwa ni sekretari, ana tabia ya unoko unoko, yaani ni mnafiki. Na pakawa na wafanyakazi wengine. Sasa pale ofisini yule bosi alikuwa ni mkali, akiingia ofisini hakuna mfanyakazi anayepumua, ni mchaka mchaka muda wote hapo ofisini. Akiondoka wafanyakazi wanafurahi, wanasema afadhali leo ameondoka. Siku akisikia haji wanafurahi, wanafanya kazi kwa raha. Lakini siku huyo bosi akiwepo ni mchaka mchaka pale ofisini, hapakaliki. Mara anakutuma hili, hujamaliza anakutuma na hili, hujamaliza anakutuma na lile. Kwa hiyo wafanyakazi walikuwa kwa ujumla wampendi bosi wao kwa sababu ana hiyo tabia. Sasa huyo bwana sekretari ndiye alikuwa mfanyakazi pekee anayejua taarifa za bosi wake. Siku moja wakikaa wafanyakazi wanamuongelea yule bosi, na yeye pia anakuwa anamsema vibaya bosi. Yani bosi hafai kabisa, yani ndivyo alivyo. Bosi akija, bosi akiwa anawaongelea wale wafanyakazi, jamaa naye anabadilika, anaelekea kwa bosi. Bwana, yani kweli ukiwa haupo bosi ni kweli wanakusema kweli. Yani hata yani kweli fulani kweli kweli umkate tu mshahara. Hafai kabisa. Akija mgeni akija ofisini akianza kuongea kwamba hii ofisi yenu nzuri, anamuunga mkono, sikia ofisi yetu nzuri kweli, nzuri kweli. Akija mgeni akianza kusema bosi wenu mkali, unasikia bosi ni mkali na kuambia, anabadilika. Yaani huyu sekretari akawa ni mtu ambaye kwenye hiyo ofisi anaga pa kupinga. Ukija una mada hiyo anaiunga mkono mada yako. Akija mwingine mwenye mada nyingine anaunga mkono mada yake. Hana msimamo, hana kauli yake. Haendi kula, amekaa anasubiri wengine wakale, wamwambie vipi wewe uinuki kwenda kula, ndo na yeye anainuka. Hana maamuzi yake. Sasa siku moja ikafika hatua wafanyakazi wakamgundua tabia yake, wakamtega mahala padogo tu. Wakamtega mahala padogo tu. Mmoja akawa amemfuata kwenda kumwambia, nataka kuacha kazi. Kwa nini tusiache wote kazi? Tukatafute kazi mahala pengine. Lakini tutafute kwanza kazi mahala pengine, tukiona tumepata ndio tuache hapa kazi.
Jamaa akasema sawa, kweli tuache kweli pabaya, tupate pengine pana mshahara mzuri. Akamuunga mkono. Akaja na mfanyakazi mwingine, naye akamwambia nataka niache kazi, ila nikafikiria nimeona nisiache, niendelee tu kuwa hapa hapa. Jamaa akasema kweli kabisa, yani tuwe hapa hapa. Kumbuka yule mwingine amemuunga mkono tuache, amemfuata mwingine amemwambia tusiache, tuwe hapa hapa. Baadaye wakamkalisha kikao kwa pamoja, wakaanza kumsema, kwa nini wewe una tabia ya namna hiyo, una unafiki, kila anayekuja kukuongelesha unamuunga mkono, unasengenya watu, unabadilika badilika, kwa nini uko namna hiyo? Ujue akawaambia nini? Akawaambia hivi, ni kweli mimi niko hivyo, na niko hivyo kwa sababu moja. Wakamuuliza sababu gani? Akasema hapa duniani ukitaka uishi vizuri kuwa mnafiki. Ukiwa mnafiki hapa duniani utaishi vizuri kweli. Kila ambaye akija mbele yako, wewe msikilize, muunge mkono tu. Kwa sababu ukiwa unapinga pinga vitu vya watu watakuchukia bure. Kwa hiyo kuwa tu mnafiki, kwani inanipunguzia nini nikiwa namna hiyo? Cha muhimu sinaishi vizuri na watu, napata chakula, nasonga mbele. Wacha niwe hivyo hivyo. Wenzake wakaendelea kumshauri na kumshauri ili ajue ni vibaya. Sasa turudi darasani, niachane na hii hadithi, nirudi darasani. Kumbuka nimekueleza hivi, maana ya utakatifu ni mtu mwenye tabia ya Mungu ndani yake inayomwezesha kujitenga na maovu. Huyu jamaa ofisini hakuwa na tabia ya utakatifu ndani yake, na ndiyo maana akawa anaishi kwenye mtazamo wa kuona awe mnafiki ili aishi vizuri na watu. Hataki kuchukiwa na mtu, anatafuta kupendwa kila eneo. Na ndiyo maana kila anayemfuata anamsemesha jambo analiunga mkono, analiunga mkono. Atakayemfuata kumwambia bosi mbaya, naye anasema yeye ni mbaya. Mwenye akimfuata kumwambia bosi mzuri, anasema yeye bosi ni mzuri. Bosi akimfuata kumwambia wafanyakazi wananisemaga, anasema yeye wanakusema. Hana msimamo. Kwa nini? Ndani yake hana hali ya utakatifu. Mungu anataka watu ambao ndani yao wana msimamo. Mungu anataka watu ambao ndani yao hawafuati upepo. Watu ambao wakati wengine wanasema fulani ni mbaya, hawasemi ni mbaya. Wanakaa kwanza kupima, hivi kweli ni mbaya? Wanatafakari ndani ya mioyo yao kutafuta ubaya, ndio wanatoa majibu. Hao ndio Mungu anaowataka, kwa sababu ndio watu wenye tabia ya utakatifu. Hawaishi kwa kufuatafuata maneno ya watu tu, wanakaa kwanza kupima kabla ya kusema. Hao ndio Mungu watu wanawatafuta. Sijui wewe upo kundi gani? Upo kundi la watu ambao wakisikia kitu wanapima kwanza, au kila jambo wanaloliona mbele yao wanapima kwanza, au upo kwenye kundi la watu ambao wanaishi kwa unafiki, kila anayekuja mbele yao wanamuunga mkono ili waishi vizuri na watu? Upo kundi gani? Wewe ndio unayejua. Lakini sikiliza na kueleza. I am telling you the truth, my dear brother and sister, my dear father and mothers. Listen effectively. Sikiliza zaidi ya kusikiliza. Kiukweli kabisa, ukitaka kuishi vizuri hapa duniani, mshike Yesu. Haijalishi wanadamu wanakuona ni mbaya, kamata pindo la Yesu, usiachie. Ora pashaka. Kamata pindo la Yesu. Usifuatefuate upepo tu. Leo huku, kesho huku. Shikilia pindo la Yesu. Karabashandaraba. Moja ya watu waliofanya dunia imetafunwa na kufika hapa ilipo pabaya ni watu wanafiki. Unafiki ni roho mbaya ya kipepo. Na ndiyo maana ukija kwenye neno la Mungu linatukataza kufuata upepo, linatukataza kuwa watu wa kufuata mkumbo, linataka tuwe na utakatifu, tuchuje kila jambo lililoko mbele yetu kabla ya kulijifanya. Oh, kaulipime kwanza. Ngoja nikusomee kitabu cha Warumi, na jana nilikusomea, nasoma na leo tena. Warumi sura ya 2, ule mstari wa 10, Warumi sura ya 12 ule mstari wa 2. Warumi sura ya 12 ule mstari wa 2 inasema namna hii: wala msifuatishe namna za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Neno liko wazi kabisa, wala msifuatishe namna za dunia hii, bali mpate kujua hakika Mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Biblia inapotukataza tusifuatishe namna za dunia hii, ina maana inatufunza tusiishi maisha ya kufuata mkumbo wa dunia, kwa sababu dunia inasema hivi na wewe ufanye hivyo. Hapana, ila inataka ugeuzwe nia yako kufuatisha mapenzi ya Mungu. Kama dunia inasema nenda kushoto au uendi kushoto, unakaa kwanza kuangalia, je, ni mapenzi ya Mungu niende kushoto? Unaangalia, sio mapenzi ya Mungu, wewe unaenda kulia. Hauangalii watu wa duniani watasema, wewe mbona unaenda kulia? Ni kushoto ndo saizi tunaelekea, acha ushamba. Hauangalii hilo, unajua ni Bwana amesema niende kulia, unaenda. Hauangalii watu watasema, wewe uendi na wakati, njoo kushoto. Unasema Bwana amesema ni kulia, unasonga mbele. Hauangalii watu wanasema hapana, huwezi kufanikiwa mpaka uende kwa mganga. Unaangalia, Bwana amesema nikitulia kwake nitapata tu, haijalishi sasa biashara mbaya, nitulie kulia hapa hapa nitapata. Kwa hauangalii watu wana dunia inapigaje kelele za kukuita kushoto. Unasonga mbele kutazama kulia, maana unaamini ndiko Bwana ametaka uelekee kwa namna hiyo. Na ndio maana narudi tena kukueleza maana ya neno utakatifu ni tabia ya Mungu inayokuwa ndani ya mtu, inayomwezesha kufanya mambo kwa kukwepa mazingira ya dhambi. Anajitenga nayo, akiangalia hili ni baya, halifanyi. Hafanyi dhambi za kukusudia, haendi kichwa kichwa tu. Akitokea ametenda dhambi ni bila kukusudia. Huyo ndiyo mtu mtakatifu. Kuwa na tahadhari moja, si kwamba hafanyi dhambi, anafanya, ila sio dhambi ya kuikusudia kwamba hapa anaenda kufanya. Anafanya bila kukusudia, kwa bahati mbaya, na akifanya anakimbilia kutubu hapo hapo. Haendiendi tu kwa kufuata upepo. Karabashakarabaseke. Ngoja niendelee kukupa mistari ya Biblia mingi mingi ili uendelee kupata vizuri kuelewa maana ya neno utakatifu. Tuko kwenye maana ya kwanza ya utakatifu katika zile nne. Ngoja nikusomee kitabu kingine cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 17. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 17. Neno la Mungu linasema namna hii: na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Sikiliza vizuri. Ili neno linatusemesha kitu kimoja kikubwa sana. Inasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinaitwa amani ya Kristo. Kinatakiwa kuamua kwenye moyo wako kabla ya kufanya jambo na baada ya kufanya jambo. Sijui kama unanipata vizuri, mtu wa Mungu. Hii amani ni nini? Amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Nimejuaje? Ngoja nikusomee Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5, kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5, uone namna ambavyo hichi kitu cha amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23 inasema namna hii: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa nakurudisha nyuma kwenye huu mstari wa 22 kwenye hii Wagalatia sura ya 5.
Rudi nyuma mstari wa 22 inaposema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Nataka uangalie hapa kwenye amani. Kwa amani ni tunda la Roho Mtakatifu ambalo ukiwa na Roho Mtakatifu linakaa ndani yako. Kwa unaporudi kwenye hii Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inaposema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika miili yenu, mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Ina maana Biblia amani ya Kristo inayoiongelea hapa kwamba iamue kwenye mioyo yetu, huwe na uhakika inaongea kwa habari ya amani lililokuwa tunda la Roho Mtakatifu. Kwa nini Mungu anataka amani iamue kwa wingi moyoni mwako? Ni kwa sababu tunda la amani linakuwezesha kwenye kufanya maamuzi. Ni kama unanipata vizuri. Narudia tena hii kauli. Kwa nini Biblia inatufundisha amani ya Kristo iamue mioyoni mwetu? Ni kwa sababu tunda la Roho Mtakatifu la amani limewekwa na Mungu kwa ajili ya kutusaidia wakati wa kufanya maamuzi na baada ya kufanya maamuzi. Kabla ya kufanya maamuzi, tunda la amani ni kipimio. Unaangalia haya maamuzi, je, moyo wangu una amani niyafanye au hauna amani? Ukiona moyo wako una amani, fanya. Mungu anataka ufanye. Ukiona moyo wako hauna amani, unakosa raha, una hali ya kusitasita, una hali fulani ya kufadhaika na dhamiri inakusuta, usifanye. Jua Mungu hataki ufanye. Nini kinakusaidia? Ni amani. Moja ya changamoto tulio nayo wanadamu hapa duniani ni tunapofanya mambo, inapofika wakati wa maamuzi, huwa tunapata wakati mgumu kuamua kwamba hili jambo nalifanya ni sahihi au sio sahihi. Kaangalie mtu anayetafuta mke wa kuoa au mtu anayetafuta mme wa kuolewa naye, uone wanakufuata binti wanaume watatu wawili, ndani yake anaanza kujikagua, hivi Mungu, huyu mwanaume ndiye mme wangu au sio mme wangu? Sijui nimkubalie, sijui nisimkubalie. Mtu anakuwa na maswali ya namna hiyo. Afu kaa kuangalia moyo wako una amani na huyo mtu. Wewe angalia namna hiyo. Ukijiona moyo wako unakosa amani juu yake, huna haja ya kuangalia hela alizonazo, huna haja ya kuangalia ufahari alionao. Jua sio wa kwako, achana naye, songa mbele na Bwana. Usiseme umri unaenda. Amani ipo, haipo, acha, songa mbele. Sijui umekaa una mawazo ya kufanya biashara, upo unajiuliza uliza, Mungu, nina mtaji, sina mtaji, nifanye kazi gani? Nifanye hivi, niuze nini? Niuze kitu fulani. Kama ndani yako hauna amani, hauna amani na hicho kitu unachotaka kufanya, usifanye. Jua Mungu hajataka. Ila ukijiona ndani yako una amani imeamua, maana Biblia inasema amani ya Kristo iamue. Ukijiona amani imeamua, fanya. Jua Mungu anataka ufanye. Ndiyo maana amani imeamua kwenye moyo wako. Si kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hichi kitu cha amani kuamua moyoni, Mungu amekiweka kitusaidie kwenye maamuzi namna hiyo ambavyo Mungu ananitumia kukufafanulia. Unaweza ukajipa mifano na mifano, ukapeleka hata kwenye mifano ya kihuduma. We ni mtumishi wa Mungu, unafanya huduma, anakufuata mtu, ndani yako unasikia kukataa kabisa kumhudumia. Usijilazimishe. Utahudumia afu upigwe. Usijilazimishe. Watu wanakufuata wanasema twende ukahubiri kwenye mkoa wetu, twende ukahubiri kwenye kanisa letu. Usiende tu kwa sababu hilo kanisa ni kubwa, usiende tu kwa sababu huo mkoa ni mzuri. Kaa kwanza kuangalia, nina amani kwenda? Moyo wako hauna amani, acha. Moyo wako una amani, nenda. Na ndio maana ni muhimu kuombea kila jambo linalokuijia, kwa sababu vile unavyoliombea ndivyo Roho Mtakatifu anavyoleta amani, inakusaidia kujua wakati wa maamuzi.
Kwa mwana wa Mungu aliye hai, tunapojifunza kuhusu utakatifu katika hii maana yake ya kwanza, tumeangalia ni tabia ya Mungu inayokuwezesha kulifanya jambo ambalo sio ovu, na kama ni ovu unajitenga nalo. Sasa sikiliza vizuri, huwezi kujitenga na kitu kiovu kama amani haijakusaidia kwenye maamuzi. Narudia tena hii sentence. Hauwezi kujitenga na kitu kiovu kama hili tunda la Roho Mtakatifu la amani halijakusaidia kwenye maamuzi. Na ndio maana ni muhimu ukajifunza masomo ya amani, na ndio maana Roho Mtakatifu ananitumia kukufafanulia ili ukae sawa. Sikiliza vizuri, mtu wa Mungu, kama tunaenda pamoja. Ukiwa kwenye maisha yako, jambo lolote lile unalokutana nalo, kuna mambo ambayo moja kwa moja huwa yanaonekana ni dhambi, haina haja ya kusema amani ikusaidie au isikusaidie. Kuna mambo ukiyaona kabisa unajua ni dhambi, na Biblia imeandika mengine. Mengine Biblia imeandika uzinzi ni dhambi. Kwa huwezi ukamuona mke wa mtu ukaenda kutembea naye eti ukasema eti Mungu naomba hapa unipe amani, niende au nisiende. Hiyo iko wazi kwenye Biblia, ni dhambi. Uongo ni dhambi, iko wazi. Ziko amri za Mungu zimefafanua mambo mengine wazi wazi, yanaonyesha ni dhambi. Ila yako mambo mengine ambayo Biblia haijayaandika na yanafanywa na watu na kimsingi ni dhambi, ila Biblia haijayaandika. Nini kitakusaidia kama mtakatifu wa Mungu uweze kulijua hili halifai na hili linafaa? Ni amani ndio itakusaidia. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Kuvuta sigara. Ni wapi wameandika kuhusu kuvuta sigara? Ni kitu ambacho unaweza ukakagua kwenye Biblia, huenda usikipate, lakini kimsingi sio kitu kizuri kwa watu wa Mungu kufanya. Nini kitakuwezesha? Amani. Na ndio maana watu wa Mungu hawana amani na kuvuta sigara. Hawana amani. Kwa nini hawana amani? Mungu hataki wafanye. Upo kwenye ofisi na wenzako, anatokea mtu pale anataka mumsaidie, wanatokea wafanyakazi wawili watatu, wanamuomba rushwa, anawapa, wanachukua ile rushwa, baadaye anaondoka, wanaanza kugawana ile rushwa, ile corruption, rushwa aliyowapa, afu wanakugawia na wewe. Ndani yako ulikuwa haujui labda kama hiyo hela ni ya rushwa, haujui tu, haujui kwa sababu wakati wanamfanyia huyo mtu mazingira ya atoe rushwa ulikuwa labda haupo. Kwa hiyo inaweza ikatokea ghafla wanakuambia, bwana we, leo limekuja tajiri fulani hapa ofisini, tumemhudumia vizuri, ametupa hela, ametoa shilingi 500,000 tugawane. Kwa na wewe chukua 100,000 hii hapa. Ghafla unashangaa moyoni kwako unakosa amani kuipokea hiyo 100,000. Ukijiona unakosa amani kuipokea hiyo 100,000, jua moja kwa moja Mungu anakuwa anakugongea kengele kwamba hili jambo sio la kwangu, usipokee. Kwa usianze tu kusema mbona sina raha kupokea hii hela, kwani ina shida gani? Wala hata usianze kuwauliza, ila ukijiona tu moyoni ghafla una raha, hauna amani kuipokea, usipokee. Ngoja nikupe mfano mmoja. Siku fulani nilikuwa niko kwenye ofisi mahala fulani, nilikuwa nafanya kazi tofauti na ninapofanya sasa. Ikatokea wazazi hawajalipa ada. Nilikuwa niko hapo kama mwalimu. Wazazi wakawa hawajalipa ada ya mwaka uliopita, na ule mwaka ukawa tuliishia njiani kwa sababu ya changamoto fulani ilijitokeza. Tukaishia njiani. Tukaanza tena mwaka mwingine wa masomo. Tulivyoanza mwaka wa masomo, kuna wazazi ambao kumbuka, wakati ule mwaka wa nyuma unaisha, walikuwa hawajalipa ada za watoto wao. Kwa walipokuja wakawa wanawalipia watoto wao ada ya mwaka jana na ada ya mwaka huu. Hatujawaambia walipe, lakini wanalipa wenyewe. Sasa mfanyakazi mwenzangu Niliyekuwa naye kwenye ile ofisi akaniuliza, Mwalimu Petro, Mwalimu Petro, vipi wanaleta hela za mwaka jana, hivi tupokee au tusipokee? Mimi nikamwambia kwanza tupokee kama wanaleta. Afu baadaye nikasikia ndani yangu naanza kukosa amani. Nikamfuata kumuuliza, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwalimu mkuu, huyo mfanyakazi mwenzangu. Nikamuuliza, mwalimu, kwani mkurugenzi wa shule anasemaje, ambaye ndio anahusika na hiyo hapo hilo eneo, anasema hela hizo walipe na za mwaka jana ambazo hawakulipa au wasilipe? Akaniambia mkurugenzi hasemi chochote, amenyamaza, hajaongelea. Kwa hiyo hapa ujue tufanyaje Mwalimu Petro? Nikasema eh. Akaniambia hapa na sisi tunyamaze, wacha tupokee. Mimi nitakuwa napokea za mwaka jana tazitenga kivyake, za mwaka huu tazitenga kundi lake. Mkurugenzi akikausha kimya na sisi tunakausha, tutampa tu za mwaka huu, hizi za mwaka jana tutagawana wenyewe. Nikamwambia sawa, nikanyamaza. Na nilikuwa na shida ya hela kweli. Ndani yangu nikasema sina fursa hii ya kupata na matumizi yangu ya hela, ni kweli. Nikanyamaza. Na wakati mwingine nikikaa kuomba nakosa amani juu ya hicho kitu. Alafu nikikosa amani, nafsi yangu inataka kunidanganya, inaniambia omba maombi ya kumfanya mkurugenzi asahau hiyo ada ya mwaka jana ili mgawane ile hela. Maana Bwana ana njia nyingi za kulisha watu wake. Omba maombi ya kumfanya mkurugenzi asahau hiyo hela ya mwaka jana. Sikiliza kwa umakini mtu wa Mungu. Nikakaa, nikasema hivi kweli kuna maombi ya namna hiyo ya kumsaulisha mtu hela ya kwake asahau? Mbona Mungu ni mhukumu wa haki? Nakosa amani hapo. Kwa nafsi inaniambia hichi, Roho Mtakatifu ananiambia hichi. Kwa nikawa nina debate. Hapa ndio utaelewa kwa nini kitabu cha Wagalatia kinatuambia roho ushindana na mwili. Roho ushindana na mwili. Ndivyo kitabu cha Wagalatia kinavyotueleza namna hiyo. Kinatuambia roho ushindana na mwili. Ni Wagalatia ngapi inasema namna hiyo? Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 17. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17. Ni kuanzie mstari wa 16. Inasema hivi: basi enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Kwa Biblia inatueleza hivyo kwamba tuenende kwa roho, tusifuate tamaa za mwili, kwa sababu roho inashindana na mwili. Hata siku moja huwezi ukaishi kwa kuisikiliza mwili na roho ukasurvive, huwezi. Lazima ufuate kimoja. Kwa hiyo mimi vita niliyokuwa naipitia ya muda huo ni vita iliyokuwa ya mwili na roho. Mwili unaniambia niombe maombi ya kumfanya huyo bosi asahau hiyo ada ya mwaka jana asidai. Roho inaniambia hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa mimi kama mimi ninabaki na vita huku ndani. Nina vita. Yule mfanyakazi mwenzangu nikiingia ofisini ananiambia, "Alo Mwalimu Petro, leo tena mzazi mwingine wa mwaka jana kaja kulipa ada ya mwaka jana." Anafurahi kweli, anachekelea. Mimi namwambia tu ndio, ndio. Ajui moto unaoniwakia huku ndani. Moto unawaka sio wa kawaida. Dhamiri inanisuta si kawaida kwamba kwa nini unafanya namna hiyo? Kwa nini unafanya namna hiyo? Nikikaa nasema, Roho Mtakatifu, si nina shida ya hela, si ni ile tu kwa staili, kwa nini unafanya? Huyu mwenzangu yeye anafurahia kwa sababu yeye kwake anaona ni kawaida. Mimi huku ndio naona moto. Basi ikaendelea kwenda namna hiyo. Siku moja tukaa tumearrange kikao cha wazazi. Tulivyokaa kwenye kikao cha wazazi, kwanza kabla ya kikao cha wazazi nikaota ndoto. Nikaota ndoto kuna mtu ananiletea hela, afu akisha niletea hizo hela nikizichukua atakuja kuniumbua kwa bosi wangu, nitaonekana mimi ni mwizi na heshima yangu ya utumishi itachafuka. Niliota hiyo ndoto nikaiombea kuzuia. Siku moja kabla ya kikao nikamfuata yule dada nikamwambia mimi nimejitoa kwenye zile hela, kama sikosei. Nikamwambia mimi nimejitoa kwenye zile hela, sitozichukua tena, baki nazo peke yako, tuwarudishie hao watu. Kwa nini umejitoa? Nikamwambia nimejitoa. Kwa nini?
Kwa sababu nikawa nimeshagundua kuna mtego wa shetani wa kuniaibisha katikati ya hilo jambo. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu hataki watumishi wake waaibike. Na ndiyo maana akaanza kuniletea hali ya kukosa amani. Kuna kitu cha kujifunza mtu wa Mungu hapa. Akaanza kuniletea kitu cha kukosa amani ili nisiaibike. Sikiliza vizuri. Basi baadaye kikao kilivyokaa, yule mkurugenzi akasema hahitaji hizo hela za mwaka jana. Hahitaji hizo ada za mwaka jana, amesamee, tuanze na mwaka huu. Angalia kilichotokea. Wazazi wameshalipa hizo za mwaka jana. Wakaanza kumfuata yule dada ofisini ambaye ndiye alikuwa mwalimu mkuu. Turudishie hela yetu. Mkurugenzi amesema hahitaji hizo hela. Nikajiuliza nikasema, hivi kama tungekuwa tumegawana na nimeshakula ingekuwaje leo? Singeonekana tumekula hela tungeaibika hapa. Yule dada akaanza, sikutaka hata kumfuatilia ilikuwaje. Naomba nikuishie kwa hapo. Kitu nilichotaka upate kwenye hii shuhuda niliyokuwa nakupa muda huu, nilitaka uone mtu wa Mungu namna ambavyo amani inakuwezesha mtu mtakatifu kujitenga na jambo ovu. Mimi kilichoniwezesha sikula ile hela, sikuchukua ile hela mpaka nikafikia hatua ya kuikataa ni amani. Amani. Kwa Biblia inaposema amani ya mwe mioyoni mwenu, Mungu anataka ili tunda la amani likusaidie kwenye kufanya maamuzi. Angalia jambo ni baya, acha. Kama mimi nilivyoangalia, acha. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako umekosa amani kulifanya. Kwa mtu wa Mungu, popote unaponisikiliza, mahala popote ulipo kwenye maisha yako, ukiona kuna jambo liko mbele yako na moyo wako haukupi amani kulifanya hilo jambo, usifanye. Haijalishi watu wengine wanafanya. Huwezi jua wanafanya kwa misingi ya Mungu gani. Huenda wanafanya kwa miungu ya kwao, na miungu ya kwao kwao ni sahihi. Usifanye. Kalebu alipoenda kuipeleleza nchi ya ahadi, peke yake Caleb na Joshua walikuja na jibu la tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao walikuwa wamebeba roho ya Mungu aliye hai, tofauti na wenzao. Wenzao walikuja na majibu ya kwao, Caleb na Joshua wakaja na majibu ya kwao. Nini kilichowatofautisha Caleb na Joshua? Ni roho ya Mungu wa kwao iliwapa amani. Ngoja nikusomee hicho kitabu. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 24. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 24 inasema namna hii. Hesabu 14:24 inasema namna hii. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia na uzao wake watamiliki. Biblia inaposema lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, nitamleta kwenye hiyo nchi ataimiliki. Hapa inatokana na pale ambako walitumwa kwenda kuipeleleza nchi. Walipotumwa kwenda kuipeleleza nchi, wapelelezi 10 walirudi na taarifa mbaya, wakasema ile nchi tuliyoenda kuipeleleza ni nchi hatari sana, ina wana wa Anaki wanakula watu, tukienda na sisi Waisraeli tutaliwa humo ndani. Lakini Caleb na Joshua wao ndani yao wakasema tutaweza kuingia ndani ya ile nchi na tutaipiga, na wale watu ni kama chakula kwetu, Mungu amewaondolea uvuli, kwa tutaweza kuimiliki. Kundi la kwanza wakasema hatuwezi kuingia kwenye ile nchi. Kundi la pili la Caleb na Joshua likasema tunaweza kuingia kwenye ile nchi. Nini kiliweka utofauti katika ya makundi mawili? Amani ya Kristo. Kundi la kwanza lilipoona ule mji likatazama ina majitu makubwa ndani yao, wakakosa amani. Walivyokosa amani, wakashindwa kujipa moyo wa kwamba tunaweza kupiga. Wakakosa amani kwamba hawawezi. Caleb na Joshua walipofika wakaona wale watu, amani yao ikaamua kwamba tunaweza kuwapiga. Tunaweza kuwapiga. Kwa nini amani iliamua kwa Caleb?
Au amani haikuamua. Biblia inasema kwa kuwa mtumishi wangu Caleb ana roho ya tofauti. Kwa kilichomwezesha Caleb ni ile roho ya tofauti na wenzake. Alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Si kama unanipata vizuri mtu wa Mungu. Ukiwa na Roho Mtakatifu anakupa amani. Amani inayokuwezesha kuishi maisha matakatifu. Na ndiyo maana unaitwa mtakatifu. Na ndiyo maana na yeye anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa mtu wa Mungu unayenisikiliza mahali hapa, popote pale ulipo, ili uweze kuishi hapa duniani bila kufanya dhambi, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akupe amani katika kila jambo. Ukiona hili jambo hauna amani nalo, ukwepe, usilifanye. Ukiona ili una amani nalo, ndipo unalifanya. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako kama dereva, anaendesha maisha yako. Akikuona hapa ni pabaya, anagonga gia kwio. Akigonga gia unasikia huku ndani umekosa amani, umekosa amani, anakugeuza elekea kwingine. Na ukikutana na hali ya kukosa amani, usijilazimishe kufanya jambo la namna hiyo. Jua hilo jambo ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Ndiyo maana umekosa amani nalo. Hata kama ukijiona usipolifanya utapata hasara, Biblia inasema ni heri ukatike mguu, ni heri ukatike mkono, ni heri uondokewe na jicho, lakini ufalme wa Mungu uone. Kwa ni bora ukapata hasara ya dunia hii, lakini mbinguni ukaingia. Orapakorabashaka. Wako wapi watu wanaonisikiliza muda huu ambao wako tayari kupata hasara ya mambo ya dunia na waingie mbinguni? Wako wapi watu ambao ndani yao wapo tayari kupata hasara ya biashara, hasara ya ndoa zao, hasara ya elimu zao, hasara katika kazi zao, ili mradi waingie mbinguni? Wako tayari kupata hasara ya kukataa mialiko ya huduma, ili mradi waingie mbinguni, kwa sababu hiyo mialiko wameiona haiko kwenye amani ya Bwana. Wako wapi mahali hapa? Oh, sijui ni nani. Oh, kama ni wewe sema niko tayari, Bwana niwezeshe kuwa mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Karabashanda rabasaka rapapa korabasheke rapa korabashaka rabasaka. Sikiliza vizuri mtu wa Mungu. Ukiwa mtakatifu utajitenga na dhambi, hutofanya dhambi kwa kukusudia. Rapa korabashaka. Oh, Mungu ananisukuma muda huu kwenda kuomba kwa ajili ya watu walioko mahali hapa ambao wako tayari ndani yao kuomba neema ya kuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu, na sio utakatifu wa Kwaresima tu afu ikiisha uwe na vile vile kama mwanzo. Ila Mungu anataka watu ambao wako tayari kwamba mimi fulani niko tayari kuwa mtakatifu leo, kuwa mtakatifu kesho, kuwa mtakatifu kesho kutwa, kama Bwana alivyo yule yule leo, kesho na hata milele. Hao ndio Mungu anawataka. Wako wapi watu wa namna hiyo? Kama uko tayari sema, Mwalimu Petro, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Tuombe pamoja na wewe kwa Bwana. Rapapa korabashaka. Mungu anataka watu ambao wakitoa leo kauli hii, tukirudi kesho tunakuta una kauli hiyo hiyo. Sio leo umesema hichi, mara unaenda mbele unabadilisha, ukimuona fulani unabadilisha kwa sababu unamuogopa. Mungu anataka watakatifu ambao wakisema ni wamesema, hawaogopi sura ya mtu, hawaogopi cheo cha mtu, hawaogopi nafasi ya mtu, hawaogopi utajiri wa mtu, ila wanasimama kwenye misimamo yao. Wanasema sisi ni maskini, maskini jeuri. Kwa nini tuna Bwana ndani yetu, Bwana wa matajiri? Wacha mtuone maskini jeuri, ila tunamfuata Bwana, tunamfuata Bwana, tunamfuata Bwana. Wako wapi watu wa namna hiyo? Rapapa korabashandaraba. Oh, kama ni wewe, tusogee kuomba pamoja mbele za Bwana. Karabashakarabaseke. Oh, rabababababasaka. Woo, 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 woo. Rapapa korabashanda rabasaka. Nguvu za Mungu zinapita muda huu kwa ajili yako. Rapapa korabashanda rabapapa rika manda raba korapashaka. Mungu, gusa huo moyo wa huyo mtoto wako. Rapa koraba, katika jina la Yesu. Naomba Mungu uguse huo moyo wa huyo mwanao ambaye ndani yake Bwana, ndani yake Ameshindwa kuwa mtakatifu kwa sababu ya udhaifu alio nao wa unafiki. Hawezi kusimama kwenye maamuzi yake. Hana uwezo wa kujitenga na dhambi. Hawezi kusimama kwenye amani ya Kristo. Maisha yake yamefunikwa na hali mbaya. Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba uguse moyo wake sasa. Naomba uguse moyo wake sasa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Mungu, naomba uguse moyo wangu. Sema Mungu, naomba uguse moyo wangu. Endelea kusema. Sema Mungu, naomba uguse moyo wangu. Sema Mungu, naomba uguse moyo wangu. Endelea kububujika. Endelea kububujika kwa Bwana. Endelea kububujika. Endelea kusema Mungu, naomba uguse moyo wangu. Rapapakarabashaka. Nguvu za Mungu ziko zinapita kugusa moyo wako, zinagusa kufungua huo moyo, zinagusa kuondoa hali ya unafiki ulio nayo, zinagusa kuondoa hali ulio nayo ya kushindwa kutembea kwenye njia za Bwana. Rapapakorabashaka. Sema haya maneno, sema: E Mungu Baba, nasogea mbele zako, ninaomba unisamehe kila niliposhindwa kuishi maisha matakatifu. Naomba Mungu unisamehe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, naomba unirehemu, maana nimekukosea, nimeshindwa kwa miaka mingi kuishi utakatifu inavyopaswa. Nimekuwa mtu wa kuanguka anguka. Baba, naomba unisamehe. Amani ya Kristo imeamua muda wote ndani yangu, lakini sina nguvu ya kuifuata. Naomba Mungu unisamehe. Naomba Mungu unisamehe. Natubu mbele zako. Naomba unisamehe kwa sadaka ya damu ya Yesu. Naomba unisamehe kwa sadaka ya damu ya Yesu. Sema Mungu, nakuja kwako siku ya leo, mimi mwanao, na kuomba kwa upako wa Roho Mtakatifu uje ndani yangu leo katika jina la Yesu. Niwezeshe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Niwezeshe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amani isimame ndani yangu. Amani isimame ndani yangu. Amani isimame ndani yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema, naomba Mungu, amani ya Kristo isimame ndani yangu, iniwezeshe kwenye kila nalofanya, ili niishi utakatifu hapa duniani, ili niishi utakatifu hapa duniani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Mungu, naomba uniwezeshe. Mungu, naomba uniwezeshe. Mungu, naomba uniwezeshe. Endelea kusema Mungu, naomba uniwezeshe. Naomba unipe amani. Naomba unipe tunda la amani. Naomba unipe tunda la amani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, karibu kwangu unipe tunda la amani. Roho Mtakatifu, karibu kwangu unipe tunda la amani. Endelea kusema haya maneno. Roho Mtakatifu, karibu kwangu unipe tunda la amani. Endelea kusema haya maneno. Roho Mtakatifu, karibu kwangu unipe tunda la amani. Endelea kurudia haya maneno. Endelea kurudia tu. Endelea kurudia tu haya maneno. Roho Mtakatifu, karibu kwangu unipe tunda la amani. Sema kwa kumaanisha, sema kwa imani, sema kwa kumaanisha, kwa imani, kwa kumaanisha katika imani, weka kwa imani. Rapapa saka rapapa saka. Roho Mtakatifu, naomba ushuke ndani ya nafsi za watoto wako wanaonisikiliza muda huu mahala popote walipo. Naamini kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Naomba Bwana kwa uweza wako, jaa kwenye hiyo mioyo, jaa kwenye hiyo mioyo, ili wawe na amani, iwasaidie kufanya maamuzi. Lile ambalo ni dhambi, amani iwape tahadhari, na Roho Mtakatifu wape nguvu ya kutokulifanya katika jina la Yesu. Naomba upite Roho Mtakatifu, naomba upite Roho Mtakatifu kwenye hizo nafsi, jaa ndani yake, jaa ndani yake. Rapapashaka, rapapashaka, rapapashaka. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Rapapashaka, rapapashaka. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema haraka haraka, sema haraka haraka kwa spidi, sema kwa spidi, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Asante Yesu, asante Yesu. Sema kwa spidi, sema kwa spidi, sema kwa spidi, sema haraka haraka, ongeza spidi, ongeza spidi. Ukijiona maneno yako yanabadilika, yanaanza kuongea lugha nyingine, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Ukijiona unanena kwa lugha, nena kwa lugha, usijizuie, usiogope, usiogope. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, haraka haraka. Endelea kusema haraka haraka. Nguvu za Bwana zinapita. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu mahala popote ulipo, pokea Roho Mtakatifu hapo ulipo kaa unanisikiliza, pokea Roho Mtakatifu hapo ulipo, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea, pokea, pokea moto wa Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu kama ilivyoshuka siku ya Pentekoste, pakashuka uvumi kama uvumi wa moto. Ushuke hapo ulipo, ushuke huo uvumi hapo ulipo. Pokea kuweza kunena kwa ndimi, pokea kunena kwa ndimi, pokea rapapa rapapa rapapa. Endelea tu, endelea tu, endelea kunena kwa lugha, endelea, endelea. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea, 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 pokea. Ushuke na uponyaji, ushuke na uponyaji kwenye hiyo kansa, ushuke na uponyaji kwenye hicho kizazi, ushuke na uponyaji kwenye huo uvimbe, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo roho, uponyaji ushuke pamoja na Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu, yeye ni roho wa neema, yeye ni roho wa uzima. Pokea, yeye ni maji ya uzima. Pokea, pokea, pokea. Jaa, jaa ndani yako, jaa ndani yako. Kama kuna roho nyingine imekushikilia, ikuachie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, kama kuna roho imekukamata, ikuachie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo toka, achia huyo mtu. Ni nafasi ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yake, ni nafasi ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yake katika jina la Yesu. Pepo likuachie, pepo likuachie, pepo linalokusukuma kutenda dhambi katika jina la Yesu. Pepo toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka. Moto wa Roho Mtakatifu, nawasha moto kwenye miguu yako, kwenye miguu yako, moto, moto wake kwenye miguu yako, moto wake kwenye miguu yako, moto, moto wake, wake, wake kwenye kichwa chako, moto wake, moto, moto, moto wake, moto, moto, moto wake, moto wa Roho Mtakatifu wake kwenye kichwa chako. Kila pepo lililokaa juu yako, lililokaa chini yako, liondoke sasa katika jina la Yesu. Toka, toka, toka. Naomba upako, nguvu za Bwana ziingie ndani yako. Roho Mtakatifu aingie ndani yako, aingie ndani yako, aingie ndani yako. Sema Roho Mtakatifu karibu uingie ndani yangu. Sema Roho Mtakatifu karibu uingie ndani yangu. Roho Mtakatifu karibu uingie ndani yangu. Endelea kusema Roho Mtakatifu karibu uingie ndani yangu. Endelea kusema haraka haraka. Sema kwa spidi, sema kwa spidi, sema kwa spidi. Ukijiona unajisikia kupiga kelele, piga kelele, usiogope. Unajisikia kuruka ruka ruka ruka, usiogope. Chochote unachojisikia kufanya, uwe na amani. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyoingia ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuwezeshe kuwa mtakatifu. Karabakoria mandaraba papa karapashaka. Nguvu za Bwana zinapita. Moto, moto. Roho Mtakatifu endelea kuingia ndani yao watoto wako, kadiri wanavyoita uingie ndani yao, ndivyo ninavyoomba uendelee kuingia ndani yao katika jina la Yesu. Ingia kwenye hiyo nyumba, yuamkini hawajakaa na wewe miaka yote, wakakae na wewe sasa. Ingia kwenye hiyo kazi, ingia kwenye hiyo ndoa, ingia kwenye hiyo nafsi, ingia kwenye huo mwili, ingia kwenye hilo kanisa, ingia kwenye hiyo biashara, ingia kwenye hiyo nchi, ingia kwenye huo mkoa, ingia kila eneo Roho Mtakatifu ambako huyo mtoto wako anakukaribisha. Endelea kuingia Roho Mtakatifu, endelea kuingia, endelea kuingia, endelea kuingia, rapapa rapapa, endelea kuingia, karabashaka, endelea kuingia, rapakorabashaka, makasanda rabapapa, rapapakorapakanda rabapapapapa karakashaka, rapapakorabashaka, mandarabapapa karabashanda rabasaka, ripapapapakarabashaka, rapapakorabashaka makasaka, ripapapapakarabandarabasaka, rapa korabashanda rabapapa makandaraba. Funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Naenda kuomba. Baba, ninaomba kwa ajili ya huyo mtoto wako. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Bwana, namna ambavyo umeendelea kumhudumia Baba, katika jina la Yesu, naamini umeendelea kutenda na nguvu zako zimemshukia na uweza wa Roho Mtakatifu umekaa ndani yake. Naamini Roho Mtakatifu, huo mwili wa huyu mwanao anayenisikiliza muda huu, kuanzia leo ni nyumba yako, ni hekalu lako, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba umtunze, umuhifadhi, umfundishe kuwa mtakatifu siku zote kama Mungu alivyo mtakatifu, kwa msaada wa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu umsaidie huyu mtoto wako kadiri ya matunda yako, umwepushe na kujitenga na maisha ya dhambi, umwezeshe awe na tabia ya Mungu ndani yake ya kujitenga na dhambi ambayo ndiyo utakatifu. Baba, katika jina la Yesu, ninaendelea kuomba kwa ajili ya huyu mwanao. Kama unasikia kunena kwa lugha polepole, endelea kunena kwa lugha polepole polepole. Baba, naendelea kuomba kwa ajili ya huyu mwanao. Muwezeshe Roho Mtakatifu asiishi maisha kuanzia leo ya kufuata upepo, maisha ya kufuata mkumbo, maisha ya kufuatisha namna za dunia hii. Ninamwombea katika jina la Yesu, umwezeshe kuishi maisha kuanzia leo ya kufuata kile Mungu unachosema, ya kufuata kile Mungu unachotaka. Haijalishi upepo wa mkoa wake, upepo wa nchi yake, upepo wa ndoa yake, upepo wa mahala pote palipomzunguka. Haijalishi upepo huo utakuwa unapinga hilo jambo, ila kama we Mungu unataka afanye, mpe nguvu kuanzia leo ya kusimama kwenye msimamo wa mapenzi ya Mungu. Katika jina la Yesu, pokea uwezo wa kusimama kwenye mapenzi ya Mungu. Katika jina la Yesu, pokea uwezo wa kusimama kwenye mapenzi ya Mungu. Katika jina la Yesu, pokea uwezo wa kusimama kwenye mapenzi ya Mungu. Jishike mkono wako wa kulia kichwani kwako. Shika mkono wako wa kulia kichwani kwako. Weka kichwani kwako mkono wa kulia. Weka kichwani kwako. Baba, katika jina la Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu juu ya hicho kichwa. Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya hicho kichwa. Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya hicho kichwa. Nanyunyiza damu ya Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya hicho kichwa. Nanyunyiza damu ya Yesu. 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 Iondoe kila utaji wa kipepo. Iondoe kila utambulisho wa kipepo. Iondoe kila nguvu kinyume na Bwana. Iondoe kila udhaifu. Iondoe kila roho chafu. Iondoe kila hali zote mbaya. Iondoe kila ubaya unaokuzuia usiwe na msimamo wa kusimama kwenye mapenzi ya Mungu. Hicho kichwa chako ninakiombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia leo kisimame, kifanye kazi, kiishi kama Roho Mtakatifu anavyokiendesha katika jina la Yesu. Nabadilisha aina yako ya kuona. Kama macho yako yanaona dhambi ni nzuri, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo macho. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo macho. Kuanzia leo ukaone dhambi ni kama mavi, kama Paulo alivyoona dhambi ni mavi, na wewe ndio ukaanze kuona kuanzia leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nanyunyiza kwenye ulimi wako, nanyunyiza kwenye ulimi wako damu ya Yesu kwenye huo ulimi, kwenye huo ulimi uliojawa uongo, uliojawa unafiki, uliojawa ubaya. Damu ya Yesu ifunge lijamu huo ulimi. Kuanzia leo ulimi wako Bwana akawe lijamu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wa Nazareti. Nguvu za Bwana zipite, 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 zipite. Kila ugonjwa uliobeba ndani yako, huo ugonjwa pia ukuachie leo, ukuachie leo, maana umekuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Ugonjwa ulio nao sasa, ugonjwa toeka kwenye huo mwili. Kila ugonjwa uliokaa kwenye mwili wako kwa kujificha na kwa waziwazi, gonjwa la kiuno toka kwa jina la Yesu. Kiuno achia huyo mtoto kwa jina la Yesu. Mgongo kwa jina la Yesu. Mgongo pona sasa kwa jina la Yesu. Naamuru yayo macho kwa jina la Yesu yakaone sasa. Hiyo miwani mwisho leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba hilo tatizo la kukosa usingizi katika jina la Yesu, usingizi ingia ndani yako sasa. Rapa koraba, pressure, Pressure, damu ya Yesu isimame kuondoa hiyo pressure ndani yako leo katika jina la Yesu. Huo ulemavu ulio nao kwa jina la Yesu, inuka hapo ulipolala, inuka kwa jina la Yesu. Miguu ifunguke, mikono ifunguke, kiuno kifunguke katika jina la Yesu. Uti wa mgongo utiwe nguvu sasa katika jina la Yesu. Kila uvimbe ulioko ndani yako, kwenye tumbo, kwenye kitovu, henia, kila aina ya uvimbe uliobeba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na yeyusha huo uvimbe sasa kwa jina la Yesu. Uvimbe yeyuka ndani ya huyo mtu katika jina la Yesu. Hiyo bawasiri ulio nayo kwa jina la Yesu, pona sasa. Rapapa rapapa, hayo magonjwa ya vidole, magonjwa ya vidole, Baba, katika jina la Yesu, ponya hivyo vidole sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila udhaifu uliobeba kwa damu ya Yesu, Bwana na uponye, Bwana na uponye. Ninaombea hiyo mikono yako ambayo ikishika pesa zinakuanguka, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo ukishika zikakae. Rapapa rapapa, hiyo miguu isiyoweza kutulia kanisani, kwa damu ya Yesu, hiyo miguu nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, Bwana aiponye. Rapapa karapashaka, rapapa karapashaka, rapapa karapashaka, rapapa karapashaka, rapapa karapashaka, rapapa karapashaka. Uponyaji unapita, uponyaji unapita, uponyaji unapita. Rapapa karapashaka, rapapa karapashaka, rapapa karapashaka, karapashaka, rapapashaka. Shika shingo yako, shika shingo yako. Rapapa karapashaka, rapapa shaka shaka maka. Baba, naachilia damu ya Yesu kwenye hilo shingo. Ripa korabashaka, damu ya Yesu kwenye hilo shingo. Kila chakula ulichokula kikapita kwenye hilo shingo, ulicholishwa na mapepo kwenye ndoto, kwa damu ya Yesu hicho chakula kitoke leo. Kwa damu ya Yesu hicho chakula kitoke leo. Kwa damu ya Yesu hicho chakula kitoke leo. Kila chakula kilichopita kwenye hilo shingo kitoke leo. Kwa damu ya Yesu kitoke leo. Kwa damu ya Yesu kitoke leo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila chakula ulichokula na amuru kitoke sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo, toka, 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 toka. Napitisha kichefuchefu cha Roho Mtakatifu kipite ndani yako kwa ajili ya kutoa kila uchafu uliolishwa, kila uchafu uliolishwa kwa jina la Yesu. Tapika uchafu wote, tapika uchafu wote, tapika uchafu wote. Unajisikia kutapika, usijizuie, usijizuie, jiachie, jiachie, usijizuie kwa jina la Yesu. Tapika uchafu wote. Umelishwa nyongo, hiyo nyongo kwa jina la Yesu toka ndani yako. Umelishwa nyongo ili maisha yako yawe machungu kama nyongo. Kwa jina la Yesu, hiyo nyongo uliolishwa ninaiondoa ndani yako. Toka pepo nyongo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umelishwa mawe, mawe, ili mapito yako yawe magumu kama mawe. Kwa jina la Yesu, mawe toka kwa jina la Yesu, toka. Huyo nyoka aliyeingiza sumu yake kwenye kizazi kupitia vyakula, na amuru kwa damu ya Yesu, sumu kwenye kizazi, tapika hapo ulipo, tapika hiyo sumu, tapika hiyo sumu, tapika hiyo sumu, tapika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rapapa karabashaka, ripa korabashaka. Umenyweshwa damu ya hedhi, umenyweshwa damu ya hedhi ili maisha yako yawe hayana mwendelezo. Yakifika hatua fulani yanatoka, yanatoka na kurudi katika jina la Yesu. Hiyo damu ulionywesha, damu toka, achia hicho kitovu. Rapapa karapashaka, toka, ripa korapa shaka, rapa korapa karapa rapa. Kinyesi ulicholishwa wakati wa usiku ili maisha yako yawe machafu, ninaamuru hicho kinyesi tapika sasa, tapika sasa, tapika sasa. Rapapa korabashaka. Shika kiuno chako, shika kiuno chako, shika kiuno chako, kamata kiuno chako. Popote unaponisikiliza, uponyaji unaendelea kupita. Kamata kiuno, kamata kiuno. Rapapa karabashaka, rapapa karabashaka. Pepo la ngono kwenye hicho kiuno Huwezi kukaa bila kufanya ngono. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hicho kiuno. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hicho kiuno. Sikia ewe jini maaba, huyu mtu amefanya leo agano mahali hapa la kuwa mtakatifu, hivyo huna nafasi tena ya kukaa kwake. Anahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Pepo ni mwisho kwako leo, achia maisha yake. Pepo la ngono kwenye kiuno, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu. Katika damu kuna ondoleo, naofanya ondoleo lifanyike sasa la hilo pepo. Toka, achia hicho kiuno, achia hicho kiuno, jini maaba, achia hicho kiuno. Na washa moto kwenye kiuno, moto kwenye kiuno, moto, moto, moto. Pepo toka katika jina la Yesu. Achia hicho kiuno, achia pepo la uzinzi, achia hicho kiuno katika jina la Yesu Kristo. Hukai bila kufanya ngono. Leo ni mwisho, utaweza tu kuvumilia kwa damu ya Yesu. Pepo, achia hicho kiuno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uhalali unaokupa wa kufanya ngono na huyo mtu, napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo nakala ya uhalali juu yako. Nafsi ya Kristo isimame kwenye hiyo nakala, iunguze sasa, iunguze sasa. Huna mamlaka na huyo mtu. Hiyo ndoa ya kipepo na itengua leo katika jina la Yesu. Hiyo ndoa ya majini, maaba ya kishoga, ya kuachie leo, ya usagaji, ya kuachie leo katika jina la Yesu. Nafsi ya Kristo ilipe deni juu ya hiyo nakala. Ninafuta nakala zote kwenye ulimwengu wa roho zinazoyapa mapepo uhalali wa kukushikilia kwenye ngono katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakala zote nafuta, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Rapa karaba shaka rapapa karaba shaka. Shika matiti yako, shika matiti yako, shika matiti yako, shika maziwa yako ya kifuani, shika maziwa yako ya kifuani. Rapa koraba shaka, uvimbe kwenye hilo ziwa. Ripa koraba shaka, hiyo miwasho unayosikia kwenye ziwa. Huna watoto ila maziwa yanakuwasha kama unanyonyesha. Rapa koraba shaka, damu ya Yesu kwenye hayo maziwa. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo maziwa, nanyunyiza damu ya Yesu. Uvimbe pona leo. Hiyo hali ya kuwashwa na ingali hauna watoto, na iamuru kwa damu ya Yesu itoweke sasa. Ripapa koraba shanda raba papa karaba koraba kandaka makasaka ripa koraba shaka rapapa koraba ndarabasaka. Inua mikono yako juu popote ulipo, inua mikono yako juu kama mahala ulipo pana kuruhusu kuinua mikono juu, inua mikono juu, anza kumshukuru Mungu kwa maneno yako. Unaweza kunena kwa lugha, endelea kunena, endelea kunena. Unaweza kuomba kawaida, anza kumshukuru Mungu kwa uponyaji aliyoufanya leo. Mshukuru kwa mafundisho aliyoachilia. Baba, tunaendelea kusema asante, umeonekana siku ya leo. Asante Mungu, umeendelea kutuhudumia. Baba, jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Baba, asante, wewe ni mwaminifu, umeendelea kutuonekania. Oh Mungu, upewe sifa, heshima na utukufu. Maana yote yaliyofanyika mahali hapa Bwana ni kwa uweza wako Jehova. Mungu uhimidiwe na utukuzwe, maana wewe ni Mungu mkuu unayeweza, wala hakuna Mungu kama wewe. Asante Bwana wa mabwana, umetamalaki Bwana, umetufanyia amani Mungu, umetuponya na kutuhudumia. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Piga makofi kwa ajili ya Bwana, piga makofi kwa ajili ya Bwana. Rapapa karaba shaka rabaseke makanda raba papa karabasaka. Amen. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mwana wa Mungu aliye hai, kufikia hapa tumefikia hitimisho la siku ya pili la semina yetu ya kwa ajili ya Kwaresma, na kukaribisha usikose tena siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya tatu ya hii semina. Pia usikose maombi ya asubuhi yanayoongozwa na Roho Mtakatifu kwa uweza wake, anamtumia mtumishi Ejibeti Israeli kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Maombi ya asubuhi yanawekwa hewani kuanzia saa 12 asubuhi. Kwenye yale maombi utapata nafasi ya kuombea nchi mbalimbali, toba juu ya vita vinavyoendelea. Pia utapata nafasi ya kuombea semina, kuendelea kuiombea na kile ambacho unatamani Mungu akutendee kwenye hii semina.
Sikiliza maombi ya asubuhi, ombea kwamba Mungu, kwenye semina hii ninaomba isipite hujanifanyia kitu hichi. Ombea kile ambacho amekufanyia, mshukuru Mungu. Tunaendelea na maombi haya ya uponyaji. Usikiliza audio mpaka mwisho, usiwe mvivu. Na kama kuna eneo umeshuhudia, umeona kumetokea mabadiliko, aidha umetokea hali ya kutapika, kuna mara umetokea umeanguka, au kuna nguvu fulani imekupitia, uponyaji fulani umeuona, nitumie shuhuda yako hapa hapa madhabahuni, na Mungu ataendelea kukubariki tukimtukuza pamoja na wewe. Mungu akubariki sana, tukutane tena siku ya kesho. Haleluya.